Kama wewe ni mtu ambaye unaamini kupata pesa nyingi, mamilioni ya pesa kila mwisho wa mwezi, inawezekana hii episode ni kwa ajili yako. Kwa sababu kwenye hii episode ninaenda kukuuliza swali, ni wapi unakwenda kupata mamilioni ya pesa ambayo unayatamani? Nimeshakutana na watu wengi wanaotamani kupata millions of cash kila mwisho wa mwezi, lakini watu wengi huwa hawajakusudia na kuchagua ni eneo gani wanakwenda kupatia matokeo yao. Kwa hiyo ninaenda kushare na wewe maeneo 13 ambayo unaweza ukayatumia kupata pesa zako kila mwisho wa mwezi na hatimaye kupata millions of money. Lakini itakuwa ni kazi yako kuchagua ni eneo lipi linakufaa, kwa sababu sio kweli kwamba unaweza kufanya kazi kila eneo, lakini pia kuna ukweli kwamba eneo sahihi ambalo unatakiwa kulitumia kupatia matokeo yako ni eneo ambalo linaendana na personality yako, linaendana na priority zako. Kwa hiyo ni wewe kazi yako kujua personality yako ni ipi na vipaumbele vyako ni vipi, ili kuweza kujua ni eneo gani linaweza likakufaa. Eneo la kwanza ni kazini. Kuna watu wako kwenye corporate wanapata millions of money. Achana na hizi kazi ambazo umezizoea wewe, unasikia mtu analipwa 200,000 au 300,000 mwisho wa mwezi. Kuna watu wanavuta milioni 5, kuna watu wanavuta milioni 7, kuna watu wanavuta mpaka milioni 30. Kwa hiyo kama upo kwenye line ya kazi ambazo mbele yake kuna uwezekano wa muda wako kuheshimiwa, professional yako kuthaminiwa na wewe kuweza kulipwa vizuri, unaweza ukafocus hapo. Ni kweli kwamba mshahara umepoteza watu wengi na umewanyima watu wengi fursa ya kuweza kufanya vizuri kwenye eneo la uchumi, lakini sio kweli kwamba kila taasisi na kila ofisi ambayo utafanya kazi itakuwa imekulimit uwezo wako kuweza kufanikiwa. Kuna taasisi nyingine kwa namna ambavyo wametengeneza mfumo wao, kwa mishahara ambayo wanalipa watu, kama utakuwa smart kuweza kujua nini unafanya mwisho wa mwezi na ule mshahara unaolipwa, ni jambo la muda mfupi unaweza ukatajirika kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu wanalipa vizuri. Kwa hiyo kazini ni eneo la kwanza ambalo unaweza ukalitumia kupata matokeo makubwa kwenye kipato kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kama ndoto yako ni kuajiriwa, focus kwenye taasisi na field ambazo zinaweza kukulipa pesa nyingi, kwa sababu mimi siamini kama unatakiwa kutumia muda wako vizuri, tena muda wako mchache wa kuwepo hapa duniani kufanya vitu ambavyo havikuletei pesa nyingi. Eneo la pili ambalo unaweza ukalitumia kupata pesa nyingi ni kwenye ulimwengu wa freelancing. Freelancing ni tunasema unakuwa mfanyakazi huru. Freelancing ni kuwa wewe unakuwa mtaalamu wa kitu fulani, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye anamiliki muda wako. Wewe ndiye ambaye unakuwa una total control ya muda wako, na ni wewe ndiye ambaye unakuwa unapanga ufanye kazi na nani na kwa sababu gani, na usifanye kazi na nani na kwa sababu gani. Unaweza ukaingia makubaliano na mikataba na watu wengi kadiri inavyowezekana, na ukafanya kazi zao vizuri na ukafanikiwa sana. By the way, freelancing ni ulimwengu ambao ulikuwepo tokea zamani, lakini kutokana na maendeleo ya internet na mitandao ya kijamii ni kama ndio imekuja kuchochewa zaidi. Nishawahi kuhudhuria semina moja ya watu wa freelancing hapa Tanzania. Ili eneo ni eneo ambalo linaendelea kukua hata hapa nchini, na kuna watu wanafanya maisha yao kabisa wanaishi hapo. Kwa sehemu kubwa kazi za freelancing ziko online, na sasa hivi watu wamekuwa wanafanya kazi kutokea sehemu yoyote na mtu yoyote duniani, kwa sababu tu wana access ya internet, wanafanya mambo ya freelancing. Ujuzi ambao unahitajika sana kwenye ulimwengu wa freelancing, kuna mambo ya graphic designing, mambo ya copywriting, social media management, mambo ya cyber security na mambo mengine mengi. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufuatilia ili eneo na likawa ni eneo la ndoto zako na ukafanikiwa kupata kile ambacho unakitafuta. Eneo la tatu ambalo unaweza ukalitumia kutengeneza kipato kikubwa ni kwenye biashara ndogo ndogo. Biashara ndogo ndogo sio ndogo kama ambavyo unasikia hilo neno ndogo ndogo. Maana ya kusema biashara ndogo ndogo ni biashara ambazo ile skeli yake ya biashara haijakuwa. Inawezekana ukawa sio mtu ambaye una wafanyakazi wengi ama labda una msingi mkubwa sana wa biashara, lakini haimaanishi kwamba hauna uwezo mkubwa wa kutengeneza pesa. Nimeshashuhudia Kuna watu wengi wanatengeneza pesa kwenye biashara ya mitumba, wengine kwenye biashara ya vyombo, wengine wanafanya mambo ya kuuza vitu vya majumbani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa biashara ndogo ndogo unaweza ukatengeneza kipato kikubwa na kipato cha uhakika. Eneo la nne ambalo unaweza ukalitumia kutengeneza kipato kikubwa na kipato cha uhakika ni kwenye commission based sales. Maeneo yote ambayo wanafanya mauzo na malipo wanalipwa kwa commission ni maeneo mazuri kufanya kazi. Na faida kubwa ya kufanya kazi kwenye taasisi za namna hii ni kwamba unakuwa challenged ku develop uwezo wa kuuza, kwa sababu uwezo wa kuuza ndio uwezo namba moja kwenye ulimwengu wa biashara na ulimwengu wa pesa. Kama ni mtu ambaye unataka kufanikiwa sana kwenye eneo la pesa, lazima kujifunza ujuzi wa kuuza. Kadiri ambavyo unaweza kuuza ndivyo ambavyo unaongeza uwezo wako na wigo wako wa kuweza kutengeneza pesa zaidi. Watu ambao wanauza magari, watu ambao wanafanya kazi kwenye financial services, watu ambao wanafanya kazi kwenye mambo ya bima, maeneo kama hayo kuna commission based sales. Na kama utakuwa unafanya kazi kwenye taasisi za namna hiyo, maana yake hauna limit utalipwa kiasi gani. Kadiri ambavyo unauza zaidi ndivyo ambavyo unalipwa zaidi. Kwa hiyo ni maeneo mazuri kufanya kazi. Eneo la tano ambalo unaweza ukalitumia kutengeneza kipato kikubwa ni kwenye information business, biashara ya taarifa. Information business ni eneo ambalo linaendelea kukua kadiri siku ambavyo zinazidi kuongezeka. Ndio maana sasa hivi unaweza ukaona waandishi wa vitabu wamekuwa wengi, vitabu vinavyouzwa kwenye mifumo ya soft copy ebooks vimekuwa vingi, watu wengi wanaendelea kufungua macho na kuliangalia ile eneo. Biashara ya taarifa ni kuuza taarifa. Ni either unaziuza kama mkufunzi ama unaziuza kwa namna nyingine, lakini ni eneo ambalo lina matokeo makubwa na limeendelea kukua kadiri siku ambavyo zinazidi kuendelea. Eneo la sita ambalo unaweza ukalitumia kutengeneza kipato kikubwa ni kwenye mambo ya forex na mambo ya stock. Kwa ujumla ni biashara ya fedha. Japokuwa kuna watu wengi hawaamini sana kuhusiana na swala la forex, lakini ukweli ni kwamba sio kitu cha uongo, sio kitu batili, ni kitu halisi kabisa. Japokuwa ni kweli kuna matapeli wengi, kwa sababu watu wengi huwa wanakuwa wanaendeshwa na tamaa ya kupata pesa. Kama utakuwa na tamaa na kielele cha kupata pesa, utakutana na wajanja watakupiga pesa zako. Lakini kama utawekeza muda wako kujifunza, kutengeneza uwezo, kutengeneza ujuzi, eneo la forex ni eneo ambalo unaweza ukalitumia kupata kipato na biashara yako na mambo yako yakawa mazuri. Eneo la saba ambalo unaweza ukalitumia kutengeneza kipato kikubwa ni kwenye kilimo na mifugo. Binafsi nishawahi kupata nafasi ya kukaa na wafugaji na wakulima, na kitu kimoja ambacho nimekithibitisha ni kwamba wakulima wengi na wafugaji wengi wanafanya zile kazi kama shughuli tu ambazo zinawa keep busy, lakini sio kwenye light ya biashara. Ukifanya kilimo na ufugaji kama shughuli haitakulipa sana, lakini ukifanya kilimo na ufugaji kama biashara ina nafasi kubwa ya kukulipa, kwa sababu soko lake halina ukomo, unauza popote pale, kila sehemu unayokwenda duniani, kila sehemu Tanzania, watu wanahitaji chakula, watu wanahitaji nyama, watu wanahitaji maziwa, watu wanahitaji mayai. Kwa hiyo biashara ya kilimo na mifugo ni moja kati ya biashara ambayo ina nafasi kubwa na inaweza kufanikiwa vizuri. Eneo la nane ambalo unaweza ukatengeneza kipato kikubwa ni eneo la entertainment business. Biashara ya burudani ni eneo ambalo limefanikiwa kujithibitisha kwa siku za hivi karibuni kwamba pesa zipo na ukiwa smart unaweza kutengeneza pesa nyingi. Tumeshuhudia wasanii wengi wameendelea kufanya vizuri, vyombo vya habari vimeanzishwa vikiwa vimefocus na eneo moja tu la burudani, na watu wanafanya maisha na maisha yanaendelea kuwa vizuri. Kuna kumbi za starehe, mambo mengine mengi. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kujitafuta na kuona kwako wewe kitu gani kinaweza kikakufaa, lakini kwenye eneo la entertainment, burudani, kuna pesa nyingi iko hapo. Eneo la tisa ni kwenye huduma za afya. Kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda, tunazidi kuona watu wanazidi kuwa na awareness na afya zao. Watu wanatamani kuwa na afya nzuri, wanataka kuishi vizuri, kuwa na miili ambayo inaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama utakuwa umewekeza kwenye biashara ya kutoa Huduma za afya, ni wazi utafanikiwa. Ni eneo ambalo unaweza ukatengeneza kipato kikubwa. Eneo namba 10 ni kuagiza mizigo nje ya nchi. Tumeshuhudia siku za hivi karibuni, kutokana na maendeleo ya teknolojia, watu wengi wamefanikiwa kuwa na access ya moja kwa moja na viwanda vinavyozalisha bidhaa. Kwa hiyo kumekuwa na watu wengi wanaoagiza vitu direct kutoka viwandani nje ya nchi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo unaweza ukalizingatia. Kuna watu wanauza vyombo, kuna watu wanauza vifaa vya electronics direct kutoka viwandani. Kwa hiyo ukifanya hii kazi unaweza ukatengeneza kipato kikubwa kila mwisho wa mwezi. Eneo la 11 ni kuanzisha viwanda. Kuna viwanda vingi sana vidogo vidogo na viwanda vya kati vimeanzishwa. Kuna watu wanatengeneza sabuni, kuna watu wanatengeneza vinywaji, kuna watu wanatengeneza viatu. Unaweza ukaanzisha kiwanda na ukafanikiwa kutengeneza kipato kikubwa. Eneo la 12 ni biashara ya real estate, mambo ya viwanja, nyumba na mashamba. Hili ni eneo ambalo halijawahi kufeli tokea dunia inaanza hadi sasa. Utapata pesa, utatengeneza utajiri na utajiri wako utakuwa ni wa kudumu na wa uhakika siku zote. Kwa hiyo kama we ni mtu ambaye una interest na mambo ya viwanja, nyumba, mashamba, hili ni eneo sahihi la kuweza kuwekeza nguvu zako na pesa zako. Na eneo la 13 ambalo limeendelea kujizolea mashabiki wengi ni kwenye content creation, kuzalisha maudhui. Kama unavyoona siku hizi kuna wachekeshaji wengi sana wanajirekodi video wanaposti mitandaoni, lakini pia kumekuwa na watu wanaoongelea tu mambo ya lifestyle, mambo ya fashion. Biashara ya maudhui ni biashara ambayo inalipa ukiwa serious, ukiwa focus na ukajua kitu gani unapaswa kufanya. Kwa hiyo ni eneo ambalo ukilipa focus yako unaweza ukatengeneza kipato kikubwa. Sijui kama kuna eneo jingine ambalo nimelisahau na wewe unalifahamu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna eneo ambalo wewe umelithibitisha ni eneo ambalo linatengeneza kipato kikubwa na unaweza ukatoboa nalo kwa uhakika ndani ya miaka hii ya hivi karibuni, unaweza ukacomment hapo ukanielezea ili nijue ni eneo gani, na maybe kwenye session inayofuata naweza nikalizungumzia. Thank you so much for having me. Tukutane kwenye session ijayo. Naitwa Severino Lubugo, ni life coach, public speaker and author. Asante sana kwa kunisikiliza.